Timu ya riadha ya Kenya ilimaliza ya pili nyuma ya Uganda katika makala ya 14 ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yameingia siku yake ya 8 hii leo jijini Mombasa. Kenya ilishinda jumla ya nishani 6 zikiwa 3 za dhahabu, huku mabingwa Uganda wakinyakua jumla ya nishani 24, 9 zilikuwa za dhahabu.
Simon Ng'ang'a, mbunge wa Ruiru, alihitaji muda wa dakika 9 na sekunde 42.6 kutetea dhahabu yake ya matembezi ya mita 1600 upande wa wanaume. Okani Patrick wa Uganda alikuwa wa pili, naye John Teira mwenzake pia wa Uganda akawa watatu.
Tangu ni kuhimiza wabunge wenzangu waendelee kufanya mazoezi ndio tuweze kuzoa alama mingi katika michuano hii, hasa ikiwa Kenya inajulikana kwa riadha.
Katika fainali ya mbio za mita 800 kwa wanaume ni kwamba Ankoni Julius wa Uganda ndiye alitamba kwa muda wa dakika 2 na sekunde 26.0. Muganda mwenzake Robert Ssekitoleko alikuwa wa pili kwa muda wa dakika 2 na sekunde 28.1. Titus Lote wa Kenya alikuwa watatu kwa muda wa dakika 2 na sekunde 31.4.
Kulingana na umri wetu, kazi ambayo tunafanya ile ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni kali sana. Pia ni kusema kwamba Wakenya hatujafanya vibaya mwaka huu kama mwaka jana, kwa sababu katika kila ulingo ambao tumekimbia wakati huu tumeona kwamba kama tuko nafasi ya kwanza, ya pili ama ya tatu.
Waganda wamekuwa wakali kidogo, lakini pia tumejaribu kupambana nao. Mwenzangu amepata namba 3 na mimi nikawa namba ya 5, na kwa hivyo tunafikiria tukiendelea kuwa na michezo kama hii katika bara letu la Afrika linaweza kutuleta sisi wote pamoja.
Katika fainali ya kirafiki ya mbio za mita 400 kupokezana, Kenya ilimaliza ya pili nyuma ya Uganda.
Lengo letu moja kubwa ni kuhakikisha jumuiya yetu ya East Africa iko na amani na upendo. Jambo la pili ni wabunge wenyewe kujuana vile wanafanya kazi kwa nchi zao.
Sisi Wakenya wazalendo, kama tuko kwa upinzani ama kama tuko serikalini, wakati mabunge nchi jirani wamekubaliana kushikana pamoja na kuleta michezo kama hii, ndio maana sisi wenyewe tunaingia, ndio tuende kuwakilisha Kenya, ndio pale tunafahamiana zaidi.
Nikidundadunda kutoka uwanja Mbaraki, kaunti ya Mombasa, niite mwanaspoti Joshua Makori.